Kabisa.
Kiatu mimi kwenye begi eh?
Kiatu zimekatika ndala zangu nimeweka humu.
Ah.
Hii begi na nguo nzuri. Sema tu ndio hivyo.
Ah.
Brother.
Sawa sawa. Ngoja nitoe loki sasa kwanza.
Brother.
Unaweza kunitajia au unaandika tu mwenyewe?
Unaweza tu kaandika brother. 07.
Boda boda malaya hataki kupitwa na siketi.
Hela jioni lakini.
Si jioni tunaenda kuchukua.
Hela jioni. Twende.
Ah, twende baba.
Ala mtoka nimtafutia.
Barabarani shule, kila kona ina somo lake. Hapa ndoto zinakimbizana na ajali. Shinwa naamka alfajiri, macho bado yana usingizi, lakini tumbo alisubiri. Maisha haya yana huruma kabisa. Shukuru barabarani, mkono sukani, akikimbiza hela ndogo, moyo unaota makubwa kimoyomoyo. Marejea na hema, jua linawaka kichwani, abiria wanapanda, wengine lawamani. Kipala napiga hesabu, leo pate chakula, kesho ni siri. Barabara haijali ratiba. Hapa ni kasi na hatari, hapa ni jasho na subira. Kila safari ni dua, kila breki ni maisha. Boda boda, maisha barabarani, ndoto zinapita kama taa za magari.
Wajua nini Chachano? Hapa saizi tushaua kazi hapa. Mimi cha kufanya, twende tufuate mfuko.
Ah, mimi tena. Wewe unatakiwa ufuate mfuko. Sasa ukifika pale tu nyumbani, waambie kabisa kwamba hivi, oa kaka yako anituma mfuko, nipe mfuko, unaleta tunaweka mahindi tunaenda. Tukienda wote mahindi ataibwa.
Nani anabeba mahindi, mende mwenyewe.
Amfuata mfuko bwana.
Baba naenda baba.
Ah, kazi nikutafutie. Na nani tena uanze kuletea nyodo. Mimi ndo kama bosi wako sasa hivi. Pata mfuko mwewe, tafuta kazi. Yeah.
Nishike mkono twende pamoja, nishike mkono twende pamoja, peke yangu siwezi, twende pamoja, nishike mkono twende pamoja.
Hiyo milioni 1 ya kutumia sasa hivi. Iliyobakia tuvute kidogo subira ndugu yangu, unajua? Wala usijali ndugu yangu, mimi nitakutumia pia nyingine mambo yakaa vizuri. Ila naomba kwa leo nikutumie milioni 1. Ndio. Sasa hamna shida. Sasa hivi tunaenda kwa wakala. Haya. Kwa hiyo nikutumie kwenye hiyo namba. Ah, sawa sawa. Tunaangalia kidogo hapa.
Brother, brother. Brother, samahani brother.
Ndio.
Habari?
Salama kwema.
Kwema. Brother. Naweza nikasogea hapo?
Hamna shida.
Eti.
Hamna shida.
Yaani brother na shida kweli kweli. Brother, samahani lakini brother.
Ndio.
Naona kama nimekukwamia brother.
Usijali.
Brother.
Usijali.
Mimi ni mgeni.
Ah, mgeni kutoka wapi?
Mimi nimetokea Bariadi.
Ah, Bariadi kule.
Bariadi kule wanaolimaga sana kule.
Ah, Bariadi Simiyu.
Kule Bariadi, Simiyu mnataka Simiyu.
Sawa sawa. Simiyu.
Wanalima sana kule.
Wanalima nani? Nini? Pamba. Sawa.
Brother, mimi bana nimekuja hapa.
Hapa mjini.
Nimekuja hapa kuna ndugu yangu alisema hivi nikifika hapa ila na namba zake tu za simu, simu sina.
Ah.
Aliniambia bana, wewe ukija chukua tu namba, utaomba simu kwa mtu, utampigia, utanipigia mimi, yani yeye sasa. Nikishampigia atapokea, nitamwambia niko sehemu gani. Kwani hapa tuko sehemu gani brother?
Hapa ni stendi.
Ah, stand.
Hapa ni stendi.
Ah, ona haya mabati ni maeneo ya stand.
Maeneo ya stendi.
Ah, sawa. Sasa mimi msaada wangu, mimi nilikuwa naomba unisaidie tu simu nimpigie.
Ndio.
Boda boda malaya hataki kupitwa na siketi, hachagui mzuri au mbaya, fupi wala mrefu, mwembamba mnene, wote anataka wa.
Unaitwa nani? Mimi naitwa BODA BODA maarufu. Nisikize Minava. Jina lako ni zuri. Si umenielewa? Yaani kama mtu anayekupa mapenzi matamu ndipo jina lako lilivyo. Si umenielewa? Iko hivi. Kabla hatujafika mbali, mimi nimekupenda.
Unanipenda mimi? Kweli?
Kweli. Yaani kiwasa ni mimi moyo wangu ushatoka. Upo kwako. Si umenielewa? Yaani mimi mpaka sasa hivi nishakupenda wewe Minava. Alafu iko hivyo. Mimi sihitaji nikuchezee. Nataka kukuoa kabisa.
Unioe. Hauna mwanamke?
Sina.
Kweli? Usiseme basi masiara.
Sina masiara. Yaani huwa sipendi masiara. Unaenda?
Unaenda nyumbani.
Na huyo. Basi mwambie mwenzio nipeleke nyumbani bure kabisa.
Ah, usiende za kubadilika huko. Ah. Wewe Vero.
Barabarani shule.
Namba ninayo. Nisaidie tu simu nimpigie aje hapa. Aniijie mimi. Aniijie mimi. Brother. Unaweza kanisaidia brother nikaongea naye.
Simu? Hamna shida.
Haya brother.
Hamna shida.
Sawa kabisa.
Ngoja nitoe loki kidogo hapa. Nikupatie ndugu yangu.
Ndio kabisa.
Maisha ni kusaidizana.
Ndio kabisa.
Si unajua tena. Na mimi nikatembea kwa Bariadi huko, nikapata maziwa.
Sisi tuna maziwa mengi mno. Brother, tuna maziwa mengi mno sisi.
Michembe.
Kila kitu brother.
Umeikariri?
Namba. Andika tu hata wewe.
Kiatu kwenye begi
Kiatu zimekatika ndala zangu nimeweka humu. Hii begi na nguo nzuri. Sema tu ndio hivyo. Brother.
Sawa sawa. Ngoja nitoe loki sasa.
Brother.
Unaweza kunitajia au unaandika tu mwenyewe?
Unaweza tu kaandika brother. 07 52
07 52
92 12 94 brother.
92 12 94.
94. Inaita? Halo. Halo. Je, mtandao unasumbua. Halo. Nimeshafika Ushirombo, anasema Ushirombo hapo kwenye mabati. Yaani brother nikusikiaga sauti yako. Unataka kukubali sana. Brother, sasa brother, mtandao unasumbua hata simsikii vizuri. Halo. Nakupata kwa mbali, hebu shikilizia brother kabisa kwanza. Brother. Ushirombo kabisa. Yaani jamani umenisaidia. Yaani maamuzi ya huku yana roho nzuri. Yana roho nzuri kweli, imenisaidia simu au ya ndaji. Sasa brother, ngoja nisogee hapo kidogo. Ngoja nisogee mbele kidogo, mtandao unasumbua brother kidogo. Sielewi. Ngoja brother nakupata vizuri. Brother, naambia sasa.
Barabarani shule, kila kona ina somo lake. Hapa ndoto zinakimbizana na ajali. Shinu anaamka alfajiri, macho bado yana usingizi, lakini tumbo alisubiri. Maisha hayana huruma kabisa. Shukuru barabarani, mkono usukani, akikimbiza hela ndogo, moyo unaota makubwa kimoyomoyo. Maleja yanahema, jua linawaka kichwani, abiria wanapanda, wengine lawamani. Kipala anapiga hesabu, leo apate chakula, kesho ni siri. Barabara haijali ratiba, hapa ni kasi na hatari, hapa ni jasho na subira. Kila Safari ni dua, kila breki ni maisha. Boda boda, maisha barabarani. Yeah. Hey. Oh, ah, ah. Mbele naziona taa nyekundu, nisubiri nitavuka baadaye, wala nsije nkafosi nkaja kajuta baadaye. Nilishawahi kuona mama akimkanya mwanae.
Jamani, yani wanaiba mpaka wapunje wanaokota okota.
Usipenda sana misosi ndio yako faida ya baadaye. Leo tumekosa kula kondi, haijaisha tutalala. Kukikucha nitaenda kutafuta, najua nyumbani hali siyo sawa. Nilikuamini rafiki, kumbe mnafiki, unacheka nami, kumbe ndiye unayeharibu maisha yangu, imani yangu na kukuamini kwangu kumengeuka kilio changu.
Hase. Yaani wamevuna mahindi yangu yote kweli. Ah! Yaani nasumbuka nalima mimi. Naweka mbegu, naweka mbolea, halafu wanakuja wanavuna kama yako, wanaokota mpaka punje. Ah! I swear, lazima nimtafute aliyefanya hivi. Sitakubali hata siku moja.
Na, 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 na. Mbele naziona taa nyekundu, nisubiri nitavuka baadaye, wala nsije nkafosi nkaja nkajuta baadaye. Nilishawahi kuona mama akimkanya mwanae. Usipenda sana misosi ndo yako faida ya baadaye. Leo tumekosa kula kodi, haijaisha tutalala. Kukikucha nitaenda kutafuta, najua nyumbani hali sio sawa. Nilikuamini rafiki, kumbe mnafiki, unacheka nami, kumbe ndio unaharibu maisha yangu. Imani yangu na kukuamini kwangu kumengeuka kilio changu. Ndio nimeamini maisha yanafundisha, walimwengu ni walimu wazuri sana. Ardhi ni ubao unaoandika.
Za mateso na shida nazopitia mimi, Dadi ndo wewe uliyebaki wa kuponya majeraha, hata kama kuna ungumu tunipa furaha. Heri nitetee mwanao napata karaha, hali ya kuwa kuna huku utanipa. Maisha ni fumbo, maisha ni siri ngumu kuile, maana unaweza dani unaishi marudio yala.
Vipi kaka? Mbona una mabegi mawili mawili matano hivi unaenda wapi?
Ndugu yangu, ukisikia machozi ya samaki kwenda na maji, ndio haya.
Aha.
Leo ndugu yangu mimi nimelizwa.
Umelizwa?
Nimelizwa. Nilikuwa nimesoma pale hivi karibu na stendi. Sasa ghafla akaja mtu mmoja mshamba mshamba hivi, mimi nikamwona mshamba mshamba msukuma kutoka Bariadi.
Msukuma moja. Kajua mchunga ng'ombe.
Wachunga ng'ombe. Akaja alivyokuwa tu amevaa nguo chini alikuwa yuko peku. Akaniambia, ndugu yangu natoka Bariadi. Nisaidie simu nimpigie ndugu yangu, nimefika hapa stendi lakini mimi sina simu, anipokee. Nikamwonea huruma, nikachukua simu nikampa. Akaanza kuongea. Baadaye kuja kuangalia, jamaa kaondoka. Nimekaa pale kama nusu saa, hajarudi. Na akaniachia na kibegi hiki hapa, sio na kibegi.
Hiki.
Siku na nini?
Sasa tu. Au
Acha kwanza. Kaniachia kibegi hiki. Acha kwanza. Wewe jua yaliyomo humu.
Kwa hujaangalia kabisa.
Ah, sijaangalia.
Sasa njoo tuangalie huko. Inabidi tuliangalia ile begi.
Batogo bane nalimkaribisha sana. Naitwa no mtukulu wa mwana sai. Dore hali ya Ayubu muuza maredio maarufu Ushirombo, soko la Kariakoo, Hanyangwere wingi tu unakutana naye, unapata kila kitu. Yaani usiwaze unachokitaka wewe, uwe furahi.
Kwanza kuniambia kaka, ili begi amekuachia.
Ameniachia begi.
Lina nini sasa?
Unaona, sikia sasa, unavyojua hawa watu ambao wametoka Bariadi. Ah, wewe. Wanalima nini? Pamba. Wanalima nyanya na vitu vingine vingine vingi tu. Kwa hiyo kuna vitu hata kama nakachukua simu yangu, ile simu yangu ni ya 650,000.
Ila nikuuliza kitu, unamjua lakini aliyekutapeli, eti aliyekutapeli, aliyechukua simu yako?
Simjui, katoka Bariadi.
Aha, sawa, sawa, iko vizuri. Tuangalie sasa.
Sasa mbona nicheka sasa?
Mimi sikucheki kaka. Wewe ni kakaangu, mimi sasa kukucheka na kushauri.
Kunitia moyo.
Tuangalie kwanza kuna nini humo. Kuna almasi Tunagawana.
ba. Tukakuta kuna almasi.
Pasu pasu.
Kule Shinyanga Bariadi si wana nini? Almasi.
Pasu pasu.
Zikiwa mfano zimo za
Almasi pasu pasu.
Pasu tena mimi nanunua kwa na simu yangu, baada ya kununua simu.
Sasa almasi unajua ili begi zito, almasi ni nyingi. Lazima upate hata bilioni 3, mimi unachukua simu yako.
Aha, hapo kipewa bilioni 3 nasikia. Kuna jirani yangu hapa na kiwanja ashakataa kukiuza. Nampandilia.
Una hata huo mshahara, twende twende.
Yaani nachukua kiwanja cha mbele na cha nyuma. Alafu upande nitakuwa naweka parking ya magari.
Sawa mwalimu, mwalimu Mwalimu tuangalie.
Sikiza basi kwanza. Nitakuwa nika parking ya magari upande.
Sawa, tuangalie sasa.
Sawa. Alafu nyumbani nitabadilisha misosi.
Tuangalie sasa, tuangalie.
Tuangalie kwanza.
Kaka. Mimi najua wewe ni mwalimu. Yaani wewe ni mwalimu unavaa miwani una suti. Tuangalie.
Kweli, yani walimu nakwenda kuacha soon.
Tuangalie.
Utaona kuona. Si wanacheka.
Simu yako hiyo simeshaenda.
Yeye Amenitapeli simu.
Simu kama simu imeenda. Imeenda.
Ila yeye madini yamo humu. Aha. Sasa
Wewe simu ile imeshaenda simu.
Simu ile shilingi ngapi?
Ile simu imeshaenda.
Kwenye madini?
Twende.
Almasi.
Sawa.
Pamba.
Pamba. Funua tuangalie. Unajua mimi wewe nakukubali, wewe ni mwalimu, alafu mvaa miwani, suti safi, huwezi twende.
Ndio maana nakupendeaga hapo. Kumbe unajua wadhifa wangu.
Mimi si mdogo wako. Funua funua.
Unajua. Subiri kwanza. Sasa ndugu yangu, si nikwambie. Shida ni kwamba wewe unawahi sana.
Sawa.
Kwani unamjua Takota? Wa kununua madini.
Almasi.
Kwa hapa yupo kabisa kununua almasi. Tutaenda mbali Tunduma huko Mbeya, wapi shi? Yaani ni mbali. Kwa hapa tulipo.
Almasi hamna. Ni dhahabu.
Tutaenda mbali. Mimi naamini kabisa wewe funua.
Kuna gari pale, sikia, kuna gari zimetoka. Kali.
Unanunua gari?
Wewe. Mimi nachukua nani? VX Amazon. Nachukua Amazon. Wewe utakuwa unakaa nyuma.
Nikae nyuma?
Utakuwa unakaa nyuma.
Kwa mimi nakaa nyuma au kaa mbele?
Kama mlinzi.
Sawa. Sawa kaka. Wewe si kaka. Mwalimu, teacher. Tunasali. Ndio taratibu almasi. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Maisha yake hayasomeki, kwake hakujulikani kabisa, kama ndege asiye na kiota. Mapenzi yamevuruga ndoto zake, kilio chake kama chakula, hajui pa kuingilia, haoni pa kutokea. Kimbilio la msaada ni machozi yake. Usiku wa Kariakoo analia kimya, mchana wa Buguruni anacheka kwa lazima. Ndani moyo wake umevunjika, lakini sura yake inasema niko sawa. E Baba, moyo usibaki peke yake. E Mungu, usituache katikati ya dunia hii. Pole pole sana, sauti ya kulia, sauti ya kulia. Jamani, hii mambo gaya. Tulemulomba Mungu atwenenele bupaga. E dunia eye yashila gete. Ngugu onene KipAL, nalelomba bupanga doho. Hayo mengine ni ziada tu, kikubwa uzima. Jamani, mambo gaya. Mungu atwenele bupaga, moyo usibaki peke yake. E Baba, oh Baba, e Baba, e Baba. Olo omona balabala wamona, wabelelanga gete wabiza nsabi. Unaona mashikolo mingi, magari, manumba, maduka, kumbe ndo mavazi ya kuazima. Ukimwona.